A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upendo wa wetu watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata katika safari hii ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kipindi cha umri wa miaka 63. Mengi tumeyaona katika vipindi vilivyopita, lakini tuliishia pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekabidhiwa swala tano na Allah subhanahu wa ta'ala, na safari ya usiku wake ule wa Al-Isra na Mi'raj ikawa ndio umefikia tamati, na akapewa jukumu lile Jibril alayhi salam tena kumrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka katika usiku ule ule, na akarudi na akaswali kama kawaida yake. Na asubuhi alivyoamka, kama ilivyokuwa kawaida ya watu wa Makka, walikuwa wakipata breaking news kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile aya anazoletewa, basi wanazisambaza na wanazipindua, kwa maana akiletewa mafundisho basi wenyewe wanayapindua, au wanakwenda kuwauliza Wayahudi kama ni kweli au sio kweli. Almuhimu lengo lao kubwa ilikuwa ni kuharibu dawa na kujua kipi kinachojitokeza katika Uislamu. Siku ya pili aliyoamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukawa kuna breaking news ya ajabu kubwa sana, kwa sababu wanapita wanamwambia, "He Muhammad, kuna jipya leo? Mungu wako amekwambia kitu chochote?" Msanifu tu. Na yeye bila ubakhili anawaeleza kwamba Allah ameniagiza nifanye hivi, niwaambie hivi, niwaambie hivi, kwa nia nzuri. Wao wanaigeuza inakuwa ni jambo la vichekesho au jambo ambalo wanalifanyia propaganda. Kwa hiyo siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopitiwa na baadhi ya watu kumuuliza, akasema, naam, mapya yako. Mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniandalia safari nzuri sana. Nimetoka hapa usiku huu wa kuamkia leo, nimekwenda mpaka Palestine, Baitul Maqdis, na Mwenyezi Mungu akanichukua pale akanipeleka mpaka mbingu ya saba. Yani kabla hajamaliza yale maneno tayari vicheko vimeanza kujitokeza kwamba la, sasa kama mpya hii ni mpya. Kama kutafuta kiki basi hii ni kiki kubwa mtu anaitafuta. Kweli tulikuwa tunaelewa kwamba huyu Muhammad anafundishwa, anazungumza habari za uongo, anasema, lakini hii imekuwa too much sasa. Too much, amezidi sasa kutuona sisi wajinga. Yaani sisi ambao tunasafiri kutoka Maka mpaka Palestine kwa muda wa mwezi mzima njiani. Leo yeye anasema usiku wa leo amechukuliwa, amekwenda kuswali Palestine, na usiku amekuwa Palestine, na ametoka Palestine, amekwenda mbingu ya saba na amerudi, yuko hapa. Na hatumuoni ana athari yoyote ya kuchoka wala vumbi wala kitu chochote. Hiyo safari ni aina gani? Kwa hiyo wakawa wamepata jambo zito, jambo ambalo wanasema ndilo la kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wenye akili za kawaida hawawezi kuamini, na hata wale ambao walikuwa na shaka shaka bado wanamchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anasema ukweli, lakini bado tuna wasiwasi, hii ndio itawavunja kabisa kwamba huyu sio mkweli wote. Kwa hiyo wakalisambaza lile jambo, Abu Jahal akalichukua lile jambo likawa sasa hivi ndio hadithi ya mjini, anazungumzia kwamba stori ya ajabu aliyokuja naye Muhammad. Kwa hiyo ikawa sasa hivi wanawatafuta wale Waislamu waliosilimu kuwaambia kwa ajili ya kuwatia shaka katika nafsi zao. Lakini subhanallah, baadhi ya Waislamu ambao walikuwa ni wapya katika dini kweli wakapata na wasiwasi kwamba la, sasa hii hata kumtetea tena mtume inakuwa shida. Maana sisi tunamtetea katika vitu vingi, lakini katika hili tunamtetea vipi? Utasemaje kwamba ameondoka leo Maka usiku huu amekwenda Palestine safari ya mwezi mzima, lakini amesafiri kwa usiku tu na ameenda kumuona Mwenyezi Mungu na amerudi na yuko hapa. Ama kweli sasa hivi mtume huyu Muhammad amekushaanza kutoka nje ya mstari. Wengine wakaanza kuweka dhana na imani zao zikawa zimepimwa katika misingi kama hiyo. Wakaenda wakawa wanawakusanya Waislamu wakuko, ghafla akajitokeza katika mazungumzo yale akajitokeza Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wakasema, ehe, sasa huyu rafiki yake wa karibu kabisa tumsikie naye atasemaje, manake tukio hili hakuna mwenye akili timamu anaweza kulikubali. Kwa hiyo alipofika akamwambia, bwana, umesikia story ya rafiki yako? Akasema sijasikia, anasemaje?
Akamwambia Mtume Muhammad anasema kwamba usiku wa leo amechukuliwa na Mwenyezi Mungu usiku, amepelekwa mpaka Falastini na amerudi usiku huu wa leo. Abubakar akasema namuamini, hata kama angesema alichukuliwa kutoka Falastini akapelekwa mpaka mbingu ya saba ningemwamini. Yani kabla hawajasema yeye akasema hata akisema hivyo mimi nitamwamini. Wacha tu ya kutoka Maka kwenda Falastini, hata kutoka Falastini mpaka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ametumia usiku wa leo nitamwamini. Ndio pale akapewa jina maarufu la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar msadikishaji, ambaye alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kusita, na alikuja akasadikisha tukio zito la Isra na Mi'raj bila kigugumizi. Hii ndio imani anayetakiwa kuwa nayo Muislamu. Maadamu umemwamini kwamba huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiache katika nafsi yako majali ya aina yoyote ya shaka. Muda wa kudumu, kauli yake ni sahihi, ameizungumza yeye, hajasingiziwa, hajaingizwa maneno ya mtu, ni maneno ya mtume ameelekeza, hayo ni 100% ni sahihi. Kwa sababu gani? Hii ndio yaqini katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweka shaka tu ndani ya nafsi yako, khalas, unakuwa huna yaqini ya kumwamini na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Saidina Abubakar alionyesha mfano wa kuwa na imani madhubuti na yaqini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamzungumzia Abubakar kwamba ni mmoja katika watu wenye imani nzito sana, kiasi kwamba kuna hadithi inasema ikiwekwa imani ya Abubakar katika kisahani cha mizani na imani ya umma katika kisahani kingine, imani ya Abubakar itakuwa ni nzito. Ni kwa sababu ya kutambua ule uelewa wa Abubakar na imani yake na yaqini yake kubwa alionayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili ndugu zangu Waislamu lilikuwa ni tukio ambalo lilitikisa baadhi ya nafsi za Waislamu dhaifu, lakini Waislamu ambao walikuwa wapo katika yaqini ya kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam waliliamini hilo na kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli amechukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nafasi ya kuwa na shaka katika Uislamu wako. Na kama ukiwa na shaka katika baadhi ya mambo, subhanallah, basi Uislamu wako una matatizo makubwa. Wewe ukiwa umemwamini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, ukaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutufundisha sisi mambo ya dini yetu, ukipata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyothibiti na yaliyoswihi kutoka kwake na ambayo wanachuoni wamekubaliana kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayopatikana katika kitabu cha Bukhari na Muslim, vitabu ambavyo ni vitabu vilivyohakikiwa vizuri zaidi, basi ndugu yangu Muislamu, usitie shaka katika yale maneno. Usilete fikra zako, usitake kupindisha haki kwa jinsi unavyoona wewe. Elezea kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofikisha na ufahamu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na waja wema waliotangulia. Hii ndio inakuwa imani ya yaqini. Lakini ukisema naamini baadhi, mengine siyaamini, mengine yanaingia akilini, mengine hayaingia akilini, yasiyoingia akilini siyaamini, yanayoingia akilini nayaamini, kusema kweli huo sio Uislamu. Uislamu tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu ingieni katika Uislamu wote, msichague yale yanayowafurahisha mkayachukua, yale yasiyowafurahisha mkayaacha. La, huo sio Uislamu. Abubakar hakuwa na hiyo. Yote aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote aliyachukua kwa yaqini na hima na uelewa mpana kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka. Hakuchagua kwamba hili linanifaa na hili halinifai, na hakuweka hata chembe ndogo ya shaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akawa ameitwa Abu Bakr ni Siddiq, mtu ambaye amemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote ambayo ameyafanya katika maisha yake, na ndio maana alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kusema kweli alisuhubiana naye katika takriban maisha yake yote mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaaga dunia. Wapendwa watazamaji, baada ya tukio hili ambalo lilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali hii kujitokeza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado ana matumaini yake ya kupeleka Uislamu katika eneo jingine zaidi ya Makka, kwa sababu kuweza kuhami imani za Waislamu, lakini kupeleka Uislamu katika ardhi ambayo ina rutuba, Uislamu unaweza kustawi kwa haraka zaidi kuliko eneo jingine lolote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkakati wake wa pili baada ya kufeli katika mji wa Taif, akaweka mkakati wake sasa wa kuelekea katika eneo la Yathrib kwa kuhubiri Uislamu katika eneo lile. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameandaa timu yake ya kazi, maduati wake ambao walikuwa naye katika maswahaba, kwamba sasa hivi ndugu zangu, tusielekeze juhudi zetu kwa watu wa Maka kwanza, tuelekeze juhudi zetu katika msimu wa Hija, wanapokuja makabila mbalimbali katika mji wa Maka, tuwafuate watu wa Madina, watu wa Yathrib, tuwakusudie kabisa kuwahubiria Uislamu. Lengo na makusudio tupate watu wanaosilimu kila mwaka Madina, ili tuweze kupata ngome ya kuhamia kule. Ndugu zetu wengine wako Ethiopia, alhamdulillah wamepumzika, wanaabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Tupate ndugu zetu wengine waende Yathrib nao wakapate ngome na usaidizi kutoka kule. Kwa hiyo ikawa ni strategia ya pili ya kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kutafuta ardhi nyingine ya dawa iliyokuwa nzuri kwa ajili ya masahaba zake. Na kweli ulivyokuja msimu wa Hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuwapokea watu Yathrib mipakani, wakawafanyia huduma nyingi, maji ya kunywa na vitu vinginevyo, huduma za kijamii, alafu akawafikishia dawa. Na hii ndugu zangu inatufundisha sisi maduati kwamba ili tuweze kuwapata watu katika dawa, vile vile huduma za jamii ni muhimu. Unakwenda kuwahubiria watu, lakini kwanza tengeneza bridge, daraja baina yako wewe na wale. Kwa hiyo maswahaba walivyokuwa wanakwenda mipakani katika maeneo ambayo watu wa Madina wanakuja, wanawapokea kwa mitungi ya maji, wanawamiminia, jamani, maji ya kunywa, maji ya kunywa bure kabisa, maji ya kunywa, maji ya kunywa. Wale wanakwenda kuabudu masanamu kule, lakini ile tu kwanza kuwavutia watu wanakuja pale, shukrani, tunashukuru sana jamani, tunashukuru jamani, nyinyi kina nani? Sisi bwana Waislamu, sisi wafuasi wa Muhammad, sisi. Kwa hiyo ile ikawa inatengeneza picha nzuri ambaye Makureshi wanaichafua, lakini Waislamu wakawa wanaitengeneza kwa kutoa huduma zao, kuwasaidia watu wazima mizigo, vikongwe, kuwashika mikono. Kwa yote hizi zimerekodiwa katika vitabu vya sira jinsi gani ambavyo wale vijana walivyokuwa wakifanya, na kweli wakawa wanakaa nao vikao, wanawaelezea, jamani, sisi ni Waislamu, sisi tulikuwa katika hali mbaya, tulikuwa tunaabudu hivi na hivi na hivi, sisi hivi tumekutana maadili mazuri, sasa hivi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, hatumshirikishi. Kweli baada ya msafara wa kwanza wakawapata takriban watu 7 mpaka 10 ambao waliingia katika Uislamu, na wale wakachukua ahadi kwamba sisi tunakwenda Madina, tutakwenda kuwafahamisha familia zetu. Mwaka wa hija unaokuja mwingine tutakuja na kundi la watu. Na kweli kabisa mwaka wa hija walivyokwenda kwa Waislamu kuwapokea watu wa Madina, wakawa wamekuja na watu takriban 75 wakiwemo wanawake na wanaume, na wote wamekubali Uislamu, na wakakaa wakakubaliana, wakaweka makubaliano kwamba sisi tutakwenda kule kusoma Uislamu na tunaomba tupate balozi, tupate na mwalimu ambaye anaweza kutufundisha Uislamu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na umuhimu wa jambo lile na kutokana na kujua watu wa Madina ni watu ambao wanatofautiana na watu wa Maka, ni watu ambao tayari wameingiliana na Wakristo, wameingiliana na Wayahudi, wanaingiliana na mataifa mengine, tayari kuna ustaarabu mkubwa katika mji wa Madina kuliko mji wa Maka. Mji wa Madina haukuwa ni mji ambao umejaa mabedui, bali ulikuwa umejaa watu ambao tayari wana utamaduni tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maendeleo na utamaduni wao ni tofauti na utamaduni wa watu wa Maka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mtu anayefaa kuchaguliwa kuwa ni mwalimu na balozi katika kazi hii alikuwa ni Mus'ab ibn Umair. Kwa nini Mus'ab ibn Umair? Mus'ab ibn Umair tumeelewa kisa chake tulizungumzia huko nyuma. Ni katika vijana waliosilimu mwanzo kabisa. Amelelewa katika familia ya kitajiri, amelelewa katika hali yani nzuri, amepelekwa katika shule ambazo sasa hivi tunaweza tukaziita hizi ni international school, shule za kimataifa. Amesomeshwa na walimu kutoka Sham, kutoka Fursi, kutoka maeneo mbalimbali, walikuwa ni walimu wanaomsomesha akiwa ni mdogo. Kwa hiyo anajua tamaduni za watu wengi, ana uwezo wa kuongea lugha ya Kiarabu, ana uwezo wa kuongea lugha ya Kiyahudi, ana uwezo wa kuongea lugha ya Kifursi. Lakini sio hivyo tu, alikuwa na uwezo wa kuandika. Ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wachache sana walikuwa na uwezo wa kuandika, kwa sababu alikuwa ni sahaba msomi kwa ufupi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hakuna anayefaa kwa jukumu hili muhimu zito ambalo tunakwenda kutengeneza ardhi pana ya dawa katika mji wa Madina, mtu ambaye anaweza kuwavutia ni Mus'ab ibn Umair. Lakini sifa nyingine aliyokuwa naye Mus'ab ibn Umair, alikuwa ni kijana handsome, kijana alafu handsome, ana sura nzuri. Tunajua kwamba mtu kuwa na sura nzuri ni moja katika vivutio, hasa unapokwenda kuzungumza na mtu, yani hakupokei kwa makali sana, kwa sababu sura yako nzuri, na kama unajua kuitumia vizuri, basi unakwenda unatabasamu, unaanza kwa lugha nzuri, unamlainisha mtu kabla hata kama alikuwa ana upinzani mkubwa kwako, anashindwa. Kwa sababu gani? Ile tu uhandsome uliokuwa nao unamvutia yeye kutaka kukusikiliza na kutaka kujua unataka kusema nini. Kwa hiyo yote haya Ni stadi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwajua masahaba zake kama kiongozi na kujua qualifications gani ambazo zinafaa kwa sehemu fulani. Kwa hiyo sehemu ya kwenda Madina kuwa mwalimu, lakini sio kuwa mwalimu tu, kuwa balozi wa Uislamu kule. Kwa maana watu wengi wakitaka kujua Uislamu watamwendea Mus'ab ibn Umair, bwana tuambie kuhusu Uislamu. Kwa hiyo ni lazima huyu atakayekwenda kule ajue kuongea na Wayahudi, ajue kuongea na Wakristo, ajue kuongea na Wafursi, ajue kuongea na watu watakaokwenda kule katika lugha wanayoifahamu. Aweze kuongea na maskini, lakini aweze kuongea na wale mamwinyi katika mji wa Madina kwa lugha anazozijua yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muwafaq katika kumchagua balozi wake wa kwanza kwenda katika mji wa Madina kuwa ni mwalimu. Na hapo tunapata fundisho, ndugu zangu Waislamu. Sisi kama maduati lazima tuangalie vile vile qualification za wale ambao ni maduati wetu. Na wewe kama kiongozi uelewe kwamba kila mtu ana sehemu ambayo anaiweza vizuri. Mweke mtu katika sehemu munasib. Rajulul munasib fi makan almunasib. Mtu mnasib katika sehemu inayonasibiana naye kutokana na qualification alizonazo. Na huu ndio uongozi madhubuti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na uwezo wa kumchagua mtu kama Abubakar, ana heshima zake, mtu mzima kwanza, angeenda kule. Alikuwa na uwezo wa kumchagua kijana yote katika vijana ambao wamesilimu katika mji wa Makka, lakini uchaguzi wake kwa Mus'ab ibn Umair unaonyesha uwezo wake mkubwa wa uongozi, kwamba anamchagua huyu kwa sifa alizokuwa nazo. Na kweli ndugu zangu Waislamu, Mus'ab ibn Umair aliondoka katika ule msafara wa watu 70 walipomaliza ibada yao ya Hajj, akaondoka nao kurudi nao Madina, na akawa sasa yeye ndio mwalimu wao ambaye anawafundisha Uislamu. Akaweka strategia zake za dawa Mus'ab ibn Umair, akawa kwanza anawafundisha wale waliokwenda pale wanaume, anawafundisha kina mama, lakini akachukua jukumu jingine sasa hivi la kuwatembelea viongozi mashuhuri katika mji wa Madina na kupata nao appointment, kukaa kuwaelezea Uislamu, mazuri yanayopatikana katika Uislamu, historia ya Uislamu, kwa nini kuondosha zile tuhuma ambazo Uislamu unatuhumiwa nazo, kuwapa fikra na kujenga fikra mpya. Kwa hiyo Mus'ab ibn Umair alikwenda kwa khutwa kama hiyo, na kweli akawazungukia vigogo wote waliokuwepo katika mji wa Madina katika kuwafahamisha Uislamu, na alhamdulillah wale watu wote wazito katika mji wa Madina wakawa wamesilimu kupitia mkono wa Mus'ab ibn Umair. Ilipokuja haji ya mara nyingine ya tatu, likaja kundi kubwa sana sana la watu wa Madina, wote wamekuwa Waislamu. Sio mji mzima, lile kundi kubwa la watu wote muhimu na mashuhuri, wote wamekuja kumfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi sasa hivi ni Waislamu, tutakuhami, tutakutetea, wewe ni miongoni mwetu, wafuasi wako ni ndugu zetu, karibu katika mji wa Madina wakati wote, na ukiona kuna dhiki na kuna shida tunakukaribisha Madina. Kwa hiyo ile msafara wa tatu ukawa ndo msafara ambao ulimwashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tayari wamekwishapata base nyingine ya kupumzikia na kuwapeleka watu kule kwa ajili ya kufanya ibada zao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tu ya kumalizika kwa haji ile ya mwaka ule wa tatu, akaanza kuwaelekeza masahaba zake, jamani, tokeni nendeni Yathrib. Mtu mwenye matatizo, ana shida, anateseka hapa, hana sababu ya msingi ya kuendelea kukaa katika mji wa Maka, aende Yathrib. Waislamu wakawa usiku kwa usiku wanahama, wanahamisha vitu kidogo kidogo, wanahama Yathrib kidogo kidogo, mmoja mmoja. Hawakutaka kutoka katika kundi lote kwa mara moja, kwa sababu Makureishi wangeshtuka kwamba ghafla tu mji wa Madina umekuwa mtupu, watu hawaonekani, wangeshtuka, na kushtuka kwao kungesababisha kuwakwamisha wengi kuondoka. Lakini walikuwa wakiondoka taratibu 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 mpaka wanakuja kushtuka. Waislamu wengi sana wamekwisha hamia katika mji wa Madina, wamebakia tu wale ambao walikuwa na nafasi zao katika mji wa Madina na hawakuwa na sababu za haraka za kuweza kukimbia na kuondoka Madina. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio mwanzo wa kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kutoka Maka kwenda Madina. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, katika kipindi kijacho tutamalizia kuzungumzia hijra hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yathrib au Madina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La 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 la.